Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, lakal hamdu bima khalaqtana warazaqtana wahdaytana wa anqadhtana wa farajta anna. Lakal hamdu bil Qur'ani walakal hamdu bil Islami walakal hamdu bikulli ni'matin an'amta biha alaina min qadimin au hadithin au sirrin au alaniyatin au khassatin au amma. Lakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radit, walakal hamdu ba'da ar-ridha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, wa'lamu qad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ninazihusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna al-fawzata lilmuttaqin, eleweni ya kwamba fauz, kufaulu, lilmuttaqina, ni kwa wale ambao watakuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, mwanadamu atakapokuwa hakujivalisha vazi la ucha Mungu, yataqallabu uryanan walau kana kasiya, anatembea hali ya kuwa yuko uchi hata kama atakuwa amejifunika kiasi gani. Mwanadamu idha taraka taqwa, anapoacha ucha Mungu, akaacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha kujivalisha libasu taqwa, vazi la ucha Mungu, yataqallabu uryanan, anatembea akiwa yuko uchi, walau kana kasiyan, japokuwa atakuwa amevaa mavazi. Fa khairu khisali almar'i, bora ya mtu yoyote, taatu rabbihi, ni pale atakapokuwa tayari kumcha Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna khairi kwa yule ambaye atakuwa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, enyi vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, enyi waumini mliokusanyika katika Masjidi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tutaishi katika khutba yetu ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na unwani inayosema aya hii aya inapatikana ndani ya Qur'ani, Mayahudi wanaitamani. Naam, aya hii iko ndani ya Qur'ani, lakini Mayahudi wanaitamani aya hii. Watukufu Islam, Ni maudhui iliyokuwa imebeba jambo muhimu kweli kweli, ujumbe muhimu kwa kila Muislamu anaotakiwa kuufahamu. Enyi Waislamu, mtakuwa mnafahamu na mnalikumbuka hili ya kwamba tuko katika miezi mitakatifu na tuko katika mwezi wa Dhulhijja, moja kati ya miezi minne iliyokuwa mitukufu. Na si mwezi tu wa Dhulhijja, tuko ndani ya masiku matakatifu katika mwezi wa Dhulhijja, masiku ya mwanzo katika yale masiku 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema walayalin ashri, na masiku 10 ambayo ameapa utukufu uliokuwa mkubwa. Tumekuwa tukihimizana kila wakati kujitahidi kuyatenda yaliyokuwa ya kheri katika masiku haya, kwani hakuna amali yoyote ambayo itatendwa katika masiku mengineo ikawa inashinda matendo na amali zinazotendwa katika masiku haya. Anayeweza kufunga afunge katika masiku haya. Anayeweza kutoa sadaka jitahidi sana kutoa sadaka. Sadaka yako iko tofauti kabisa na utakayoitoa katika masiku mengineo. Anayeweza kufanya birrul walidaini afanye. Aliye na hirsi ya kutafuta toba, msamaha kutoka kwa Allah, na atumie masiku haya. Hapa ndipo ambapo mtu anatakiwa ajipinde. Mal asafi shadid, ukiangalia jamii haina athari ya kubadilika ndani ya masiku haya. Ni tofauti hata inapoingia Ramadhani, ni tofauti kabisa. Vichwa vyetu vimekuwa ni vigumu kuelewa fursa ambazo Allah ametujalia. Masiku 10 tulionayo ni masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku yote ya dunia. Masiku yote ya dunia. Tukisema masiku yote ya dunia, ingiza mwezi wa Ramadhani, ingiza miezi yote unaijua. Masiku haya 10 tulionayo. Lakini pita katika mitaa mbalimbali, ingia katika misikiti, je, utaona athari watu wakiwa wanapupa na masiku kama haya? Hasha wakal, isipokuwa ni wachache wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe ni katika hao waliojaliwa kutenda yaliyokuwa mema katika masiku haya. Watukufu wa Islam, imethibiti katika hadithi isiyokuwa na shaka, hadithi inayopatikana katika Sahihu Muslim, hadithi ni namba 3017 katika Sahihu Muslim. Hadithi haina shaka hata kidogo ya kwamba siku moja, yauman min al-ayami, jaa rajulun ila Umar ibn al-Khattab, rajulun min al-yahudi, alikuja mtu mmoja wa Kiyahudi mpaka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab, mtu huyu wa Kiyahudi, na alikuwa ni katika ahbari al-Yahud, yani ulama wa Kiyahudi. Alikuja kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na alipokuja faqala ya amira al-mu'minin, akasema kumwambia Umar ibn al-Khattab, ewe kiongozi wa waumini, ayatan fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya katika kitabu chenu mnaisoma sana hiyo aya. Ayatan fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya katika kitabu chenu mnaisoma sana aya hiyo. Lau alaina nazalat ma'shara alyahud, laiti aya hiyo ingeshushwa kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma aida, tungeifanya siku iliyoshushwa aya hiyo ni siku ya sherehe na ni siku ya Idi. Kuna aya, huyu ni msomi wa Kiyahudi anamjia Umar ibn al-Khattab, kiongozi wa waumini. Umar, katika kitabu chenu kuna aya mnaisoma, hii aya kila mnapoisoma inatupa shauku ya lait aya hii ingepatikana katika kitabu chetu, ingekuja katika vitabu vyetu sisi, basi latakhadhna dhalika alyawm aida, tungeifanya ile siku ambayo imeshuka aya hii ni siku ya furaha na ni siku ya Idi. Umar ibn Khattab akashangaa, huyu ni Myahudi na ni katika wasomi wa Kiyahudi. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamuuliza, Yahudi huyu aliyekuja, msomi huyu wa Kiyahudi, wa ayu ayatin, ni aya gani unaikusudia? Faqala, akasema ulama huyu au alimu huyu wa Kiyahudi akasema, aya tunayoikusudia ama ninayoikusudia katika maneno yangu ni aya inayopatikana katika Qur'ani yenu. Aya hii inasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ni aya ya 3 katika Suratul Maida, sura ya 5. Suratul Maida ni sura ya 5, hii aya ni ya 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno haya. Kila Wayahudi wanapoyasikia maneno haya, hasa wale wasomi wao, wanatamani ya laiti aya hii ingeshuka kwao, na anamwambia kama ingeshuka kwetu aya hii, latakhadhna dhalika alyawma ida, tungeifanya siku iliyoshuka aya hii kwamba ni siku ya Idi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, inni la a'lamu, kumbe ni aya hiyo, basi mimi ninafahamu alyawma nazalat fihi, naifahamu mpaka siku ambayo ilishuka aya hiyo, naifahamu siku ambayo ilishuka, wal makana alladhi nazalat fihi, na mpaka sehemu ambayo ilishuka aya hiyo. Faqala Umar, nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aya hiyo ilishuka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biarafatin, akiwa katika viwanja vya Arafa, fi yaumi jumuatin, akiwa katika siku ya Ijumaa. Umar ibn al-Khattab alikubali kwamba aya hii ni aya nzito, na kutokana na uzito wake Umar ana kumbukumbu mpaka anaulizwa kipindi hicho mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alishafariki dunia, hayupo tena duniani. Lakini Umar anamwambia Myahudi huyu, wacha kuijua tu aya hii, mimi ninaifahamu siku ambayo ilishuka mpaka sehemu ambayo ilishuka. Aya hii ilishuka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa, tena ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Watukufu wa Islam, ni aya hii ndiyo ambayo Mayahudi wanaitamani. Aya ya 3 katika suratu Al-Maida. Ni nini maneno ama maana ya aya hii, watukufu wa Islam? Maana ya aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma, katika siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu zote nimezitimiza kwenu Waislamu. Wa raditu lakumul islama dina, na kuanzia hapa nimeridhia Uislamu uwe ndiyo mfumo wenu wa kuishi. Nimeridhia Uislamu iwe ndiyo mfumo wa kuishi kila anayetaka radhi zako. Watukufu wa Islam, kuna mambo karibuni matatu muhimu kweli kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatangaza katika aya hii iliyoshuka katika viwanja vya Arafa, akitupa bishara iliyokuwa ya kheri ya kwamba kuanzia sasa, al-yauma ay fil yaumi, siku ya hii ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akmaltu lakum dinakum, nimeikamilisha dini yenu. Dini imekamilika ya Uislamu. Fadinu lislam kamilun la yahtaju ila takmili, dini ya Kiislamu ni dini iliyokamilika, la yahtaju ila takmili, haihitaji kukamilishwa. Mtume anatangaziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vya Arafa ya kwamba Uislamu kuanzia leo umekamilika, na neema zangu mimi leo nimezitimiza kwenu nyinyi Waislamu. Waradhitu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe ndiyo dini. Watukufu Islam, Yahudi huyu tena ni msomi aliyekuja katika kuja kumuuliza Omar ama kumtanabahisha Omar kwamba hiyo aya nyewe mnaichukulia ni nyepesi, lakini maana na maneno yaliyosemwa katika aya hiyo ni aya ambayo sisi tunaitamani ya laiti ingeshuka katika vitabu vyetu ili tuweze kuitukuza hata siku ambayo ilishuka aya hiyo. Maal asafi shadid, ni Waislamu wangapi wanaojua utukufu wa aya hii? Ni Waislamu wangapi wanaojifaharisha na maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno na vitendo, wakawa vitendo vyao vinaashiria kujitukuza kutokana na aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza waziwazi Waislamu kwamba kuanzia leo dini yenu imekamilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza waziwazi neema zake amezikamilisha kwa Waislamu, amezitimiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza waziwazi kwamba ameridhia dini yetu ya Kiislamu, ndiyo dini anayoiridhia na anaitafuta radhi zake, basi aishi katika maisha ya Kiislamu. Mimi na wewe tunayachukuliaje maneno haya? Mpaka Mayahudi wanayatamani ya laiti yangesemwa katika vitabu vyao, ikatangazwa dini yao, yale wanaoyafanya yakatangazwa ya kwamba Allah ameyaridhia, Allah ametimiza neema zake, Allah ameridhia kuishi katika maisha yao. Sisi Waislamu tunafahamu ya kwamba Allah ameridhia dini yetu. Uislamu ndiyo dini iliyokamilika. Tunafahamu ya kwamba Allah ametimiza neema zake kwetu sisi. Ni wangapi wanaojua utukufu wa aya hii, watukufu Waislamu? Watukufu Waislamu, hii ni fadhila kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu kwa kujalia ukamilifu wa dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana sheria zake zote alizokuwa anaziteremsha katika mitume mbalimbali, kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka katika siku ya Arafa katika Hijjatul Wadaa, ndiyo amekamilisha mfumo ambao anataka watu waweze kuishi katika mfumo huo. Falam yabqa lilmuslimina haja. Kuanzia sasa fahamu, ewe Muislamu, hakuna sababu ya wewe kutikisika huku na kule, kufadhaika na kupaparika, kuingia huku na kule, ukitafuta shariatan, sheria ama kanuni ama utaratibu wa kuishi wowote usiokuwa wa Uislamu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini yako. Hakuna haja kwa Muislamu kutafuta mila isiyokuwa ya Uislamu. Hakuna haja kwa Muislamu kutafuta sheria isiyokuwa ya Kiislamu. Hakuna haja kwa Muislamu yoyote kutafuta taratibu za maisha zisizokuwa za Kiislamu. Hakuna haja. Na Muislamu aliyekamilika ni mbali sana, huwezi kumkuta yeye akiwa anaingia katika yale yasiyokuwa. Watukufu Islamu, hivi leo huwaoni waliokuwa Waislamu wakiwa wanajiingiza katika mambo yasiyokuwa ya Kiislamu, wanasahau utukufu na yale yaliyosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii hatuwaoni madada zetu wakiwa wanabandika makucha, wanasahau mfumo wa Kiislamu na taratibu za Kiislamu ni kukata kucha. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika fitra, ni katika maumbile ya mwanadamu aliyeumbiwa, katika usafi ambao mwanadamu ameumbiwa, mwanadamu aliyekamilika akili zake huwa anaishi nao, miongoni mwa huo ni kukata kucha. Maumbile ya mwanadamu ndivyo yalivyoumbwa, kwa sababu kucha huwa zinaongezeka, zinakuwa. Hamuoni kina dada ambao wanajibandika makucha marefu na wamefanya ndiyo fashion? Akili zao zimefyatuka, Uislamu wao sijui ni wa aina gani huu, hawakutosheka na mila ya Kiislamu. Watukufu Islam, hamuwaoni leo vijana mbalimbali wanaojiingiza katika kujifananisha na watu wasiokuwa Waislamu, iwe ni wachezaji wa mipira, iwe ni waimba miziki, iwe ni wasanii wa michezo mbalimbali, wakawa wanajifananisha na wao wakiwa wameuacha mfumo wao wa kuishi wa Uislamu. Ayuha almuslimun, hivi hawa hawafahamu kwamba Uislamu wao umekamilika na Allah ameshatangaza kwamba ameridhia Uislamu ndiyo taratibu za kuishi. Watukufu Islam, Hivi leo hii hamuwaoni watu wakipata tabu katika kutafuta njia za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za ibada ambazo hakufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishatangaza dini yake ya kwamba imekamilika. Dini yake imekamilika na amesharidhia Uislamu uwe ndio dini. Hamwaoni watu wa aina hiyo? Hivi hatutosheki na Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala alishasema ya kwamba umekamilika? Wa hadha shamilun, maana ya aya hii ni yenye kukamilika, ni yenye kukusanya katika al-usula, katika mambo ya kitauhidi, walfurua, na mambo ya sheria, mambo ya itikadi na mambo ya ibada, wal akhlaq, na mambo ya kitabia, wal muamalat, na hata mambo ya miamala mbalimbali, hata mambo ya kimiamala. Leo hii inashangaza Muislamu kuwa ni mla riba, anafanya miamala ya kiriba. Waqad harrama Allahu al-bay'a, waqad harrama Allahu al-bay'a wa ahalla al-bay'a, waqad ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, amehalalisha Allah subhanahu wa ta'ala al-bay'a, biashara, na ameharamisha riba. Hivi hawaoni Waislamu ya kwamba Uislamu ulishakamilika? Wanapataje ujasiri wa kuingia katika kutafuta mavazi ya kuvaa na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishafundisha yote hayo? Radhina billahi rabba, tumeridhia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wetu, wa bil islami dina, na Uislamu ndiyo dini yetu inayopaswa kufatwa, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama rasulan wa nabia, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndiye mjumbe wetu na ndiye kiongozi wetu anayestahiki kufuatwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad dunya. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Watukufu Islam, bado tunaishi na aya ambayo iko ndani ya Qur'ani. Mayahudi wanaumiza vichwa na kuitamani aya yetu hii. Walishindwa kuvumilia. Msomi katika Mayahudi akaenda kwa Umar ibn al-Khattabi, wakati huo ndiyo kiongozi wa waumini, akafunguka wazi wazi kuhusiana na jinsi wanavyoitamani aya hii. Lakini Waislamu, je, sisi tunafahamu utukufu wa aya hii? Aya iliyoshuka katika mwezi mtukufu Dhulhijja, katika siku tukufu, katika masiku ya wiki, siku ya Ijumaa, katika siku tukufu kuliko masiku yote ya ulimwengu, siku ya Arafa ya mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja, katika eneo takatifu, eneo la Arafa, kwa mtume wa mwisho kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Aya hii iliyoshuka katika siku tukufu, siku hii ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama anasema, ma min yawmin, hakuna katika siku yoyote, akthara an yu'taqa fihi abdan minan nari, siku ambayo huwa Allah subhanahu wa ta'ala anaacha waja wake huru na moto, min yaumi Arafata, kuliko msamaha anautoa siku ya Arafa. Siku hii ndio imeshuka aya hii. Hakuna siku ambayo Allah hutoa msamaha mkubwa, msamaha uliokuwa mkubwa kweli kweli, Kuliko siku ya Arafa, siku ambayo iko mbeleni kwetu, siku ya 9 katika mwezi huu wa Dhulhijja, siku ambayo Waislamu wenzetu waliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa wanasimama katika viwanja vya Arafa wakimbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema Waislamu wanapokusanyika katika maeneo yale ya Arafa katika siku hiyo, wa annahu, na hakika ya Allah, la yadnu, huwa Allah anashuka na kusogea mpaka katika mbingu ya dunia. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha Allah anaanza kujigamba kwa malaika zake. Allah anajigamba na akusema ma arada haula, wana nini hawa Tanzania waliotoka Tanzania kuja hapa? Wana nini hawa wa Uganda waliotoka Uganda kuja hapa? Mbona manywele yao yametimka timka? Mbona wamechoka, wamekaa juani? Wana nini? Hebu angalieni waja wangu wakiwa wametimka manywele yao, wamejaa vumbi, wametoka katika maeneo mbalimbali katika maeneo ya dunia. Allah anajifaharisha kwa malaika wake akiuliza, wana nini hawa? Hawa wote wametoka kuja kutafuta radhi zangu. Allah kisha anawaambia malaika, ishhadu, malaika shuhudieni kwamba nimetoa msamaha wa watu wote hawa. Watu wote wanasamehewa walio katika viwanja vya Arafa. Ni siku Allah anatoa msamaha mkubwa, bali siku hii ndiyo siku ambayo Iblis huwa anajigaragaza katika vumbi, huku akiwa analia kilio kilichokuwa kikubwa ambacho hajawahi kulia katika masiku mengineo, kutokana na msamaha anaotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wale aliokuwa ameshawapoteza anashuhudia katika viwanja vya Arafa, Allah akiwa anatangaza kwamba amewasamehe. Wale aliowapoteza siku nyingi leo wanasamehewa makosa yao yote, wanarudi majumbani kwao wakiwa wako kama siku waliozaliwa na mama yao. Iblisi analia sana katika siku hii. Watu wa Islam, hii ni katika siku ya Arafa, siku ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukifunga siku hiyo kwa wewe ambaye huko hija, ukifunga siku hiyo kwa yule aliyeko hija huwa ni haramu kuifunga siku ile. Wewe ambaye huko hija ukiifunga siku hiyo, basi moja kwa moja unapatiwa msamaha na wewe wa kufutiwa mwaka uliopita madhambi yako na mwaka unaokuja madhambi yako, siku moja tu. Unaiachaje siku hii na kupita ewe kijana? Unaiachaje siku hii na kupita ewe Muislamu, ewe muumini? Unaiachaje siku kama hii na kupita? Watukufu Islam, pamoja na kwamba aya hii ni aya tukufu, aya iliyoleta shauku, maswahaba waliokuwepo walipoisikia aya hii, alyauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha dini yenu. Maswahaba walianza kufurahi, dini yetu imekamilika, mashallah. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na neema zangu nimezitimiza kwenu nyinyi. Wakawa wanafurahi. Waradhitu lakum alislama dina, na dini yenu ya Uislamu nimeiridhia kuwa ndio mfumo wa kuishi. Wakafurahi sana masahaba. Pamoja na kufurahi na utukufu huu, mpaka Mayahudi wanaitamani siku hii, wanaitamani aya hii. Lakini aya hii wakati iliposhuka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi waswabihi wasallam, sahaba miongoni mwa masahaba watukufu Umar ibn al-Khattabi aliangusha kilio kikubwa sana katika viwanja vya Arafa. Alilia sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia na masahaba wengine wanamshangaa. Tunaambiwa dini imekamilika, we Omar, kwa nini unalia? Dini imekamilika, Allah amekamilisha neema zetu, neema zake amekamilisha juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia Uislamu kuwa ndio dini. Omar, mbona wewe unalia? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema kumuuliza Omar, ma yubikika ya Omar, nini kinakuliza ewe Omar? Omar akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, abekani, kinachoniliza mimi, anna kunna fi ziyadatin min dinina, sisi tulikuwa tunapata kila kitu cha ziada katika dini yetu. Leo mmeletewa hili, kesho kumekuja wahi huu, kesho kutwa kumekuja wahi huu. Tunajifaharisha na dini yetu, kila siku Allah anatushushia mambo mbalimbali. Fa amma idha akmala, ama sasa hivi kwa dini yetu tutakapofikia kwamba imekamilika, na Allah ametangaza kwamba dini yetu imekamilika, fa innahu la yakmalu shay'un illa naqsa, basi hakuna kinachokamilika isipokuwa kinaanza mapungufu. Hakuna kinachokamilika isipokuwa kinaanza mapungufu. Ukisikia kitu top kimefika top, hakuna zaidi ya top, kinachokuja sasa ni mapungufu yake.
Na kama dini yetu tumetangaziwa kwamba imekamilika, hapa sasa hivi atakayojiri ni mapungufu yetu sisi katika dini. Sisi katika dini yetu ni jinsi gani tutatekeleza. Lakini Umar licha ya haya aliyoyasema, aliona mbali kabisa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Nacho alichokiona ni kwamba kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam ameletwa kuja kufundisha dini na leo dini imekamilika, kazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imekamilika. Hivyo basi kama kazi yake imekamilika, hakuna kitakachombakisha katika dunia hii isipokuwa yeye ni kuondoka katika dunia hii. Omar aliligundua, na hilo pia ni katika mambo yaliyomliza. Kama dini imekamilika, Allah kashaikamilisha dini yake, amesharidhia Uislamu, Muhammad kazi yake ni ipi iliyobakia hapa? Yeye amemaliza kazi, sasa ni kuondoka. Na kweli watukufu wa Islam, baada ya aya hii, hija ilipomaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi katika mji wa Madina, na hakuishi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam isipokuwa siku 81 tu, na hapo akaondoka katika dunia hii. Watukufu wa Islam, maneno haya katika dini yetu, maneno haya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tuyazungushe kila wakati katika vichwa vyetu. Allah ameshatutangazia al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuanzia sasa leo hii nimekamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha neema zangu kwenu nyie Waislamu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimesharidhia Uislamu kuwa ndio dini. Utakaporidhia na ukayakumbuka maneno haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshakamilisha dini, hutakuwa na haja ya kutafuta ziada katika dini. Utakapojua ya kwamba Allah amekamilisha neema zako juu yako, hutakuwa ni mwenye kupaparika, kwani Allah subhanahu wa ta'ala neema zake tayari ameshakuwekea. Bali utakapokuwa ni mwenye kujua ya kwamba Allah ameridhia Uislamu ndiyo mfumo wa kuishi, kila wakati utajitahidi katika biashara yako kufuata Uislamu, katika kutembea kwako kufuata Uislamu, katika kula kwako kufuata Uislamu, kulala kwako kufuata Uislamu, kila unachokifanya utafuata Uislamu, kwani ndio mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuishi Kiislamu na tufanye mambo yote yanayotakiwa na Uislamu na tuachane na mambo yote yaliyopingwa na Uislamu, na Allah atuufeshe tukiwa Waislamu katika Uislamu ambao wanauridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحينا على كلمة التوحيد وأمتنا على كلمة التوحيد واحشرنا في زمرة أهل التوحيد برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.